Mama akaja juzi, mama mmoja
A mother came the other day, a certain mother.
asema na mjukuu wangu, mjukuu kadogo tu, ila kila mkutano mpaka aseme,
She said, I have my grandchild. But every time he says,
kumbe anasikia Injili.
so he hears the gospel.
Pasaka alimwambia mamake, mimi nataka nitoe chungio za chai,
Easter, he told his mother that I want to give out the tea sievers, not the small ones, the big ones.
tena si zile ndogo, zile kubwa kubwa, sijui alisema 5.
I don't know if he said 5. Okay.
Mama naye akamchukua akampeleka dukani.
The mother took him to the shop.
Walipoenda Mombasa, akachagua zile kubwa kweli, zile zile,
When they went to Mombasa, he picked the big ones.
haleluya, za chai.
Hallelujah. The tea sieves. Okay.
Na akasema hii moja ni ya nyanya hii sasa.
Then he said, this one is for my grandmother.
Tashungia chai ni unga, lakini
This one, you'll use it to sieve, be it tea or flour, a small child.
ni kamtoto kadogo kwa humu.
Okay?
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe kanasikia Injili.
So he hears the gospel.
Kako humu.
He's right here.
Mama akaenda akanunua chungio.
The mother went and bought those sieves.
Anasema na juzi nao alikusikia unasema sukari.
He said, the other day he heard you talking about sugar.
Akamwambia mama, mimi nami nataka gunia la sukari.
Then he told his mother that I too, I want a bag of sugar.
Gunia.
A bag?
Haya, tuombe Mungu afanye mlango.
Now let's pray to God that he may make a way.
Anasema kadogo kweli, lakini kanasikia sauti ya Mungu.
He says he's small, he's young, but he hears the voice of God.
Kumbe injili hii ikihubiriwa, msiwaone hivi, wanaangalia, wanasikia.
Now when the gospel is preached, don't just they hear.
Haleluya.
Hallelujah.
Kujitoa huku mwana huyu, kesho atakuja kuwa na kufanikiwa kwingi, si bure.
This kind of offering of this child, tomorrow, he'll have a lot of prosperity. It is not in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikiwa mwana mdogo kama huyu, na je mimi na wewe, mwana mdogo lakini anakujitoa, ni mdogo mwenyewe.
Now, if such a young child, suppose me and you, a young child but offers himself, he's truly young.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi mama alikuja kunishuhudia juzi pale, akasema
The mother came and testified to me recently.
kweli haya mwana huyo yuko tofauti na wengine.
Now that child is different from others.
Amen.
Amen.
Ni mjukuu.
A grandchild.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi kesho atakuja kuwa na baraka nyingi, na baraka nyingi, na baraka nyingi, na baraka nyingi.
Okay. Tomorrow, he'll have a lot of blessings. And many blessings. Many blessings. Many blessings.
Vile ameanza mapema hivyo, ameanza mapema hivyo kujitoa, kusikiza kinyonge cha kilio cha mnyonge, kesho atakuja kuwa na baraka nyingi, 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 na baraka nyingi atakuwa nazo kwa jina la Yesu.
Though he has started this early, he has started this early to offer himself, to hear the cry of the poor. Tomorrow, he will have many blessings, and many blessings, and many blessings, and many blessings, many blessings, and many blessings, and many blessings he will have in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana amejaliwa mapema kupanda ya rohoni.
Because he has been enabled early enough to sow that of the Spirit.
Amejaliwa mapema mapema kupanda ya rohoni, si ya mwilini,
He has been enabled to sow that of the Spirit, not of the flesh.
na atavuna ya rohoni kesho.
And he shall reap of the Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Atavuna ya rohoni katika masomo yake, atavuna ya rohoni katika ndoa yake, atavuna ya rohoni katika kazi zake
He shall reap of the Spirit in his education. He shall reap of the Spirit in his marriage. He shall reap of the Spirit in his work tomorrow.
kesho, maana anapanda ya rohoni.
Because he's sowing in the Spirit. He has offered himself to sow that of the Spirit.
Amejitoa kupanda ya rohoni, na Mungu ambariki sana.
And may God bless him so much.